Mara nyingine tena tumekutana hapa hapa studio kwetu, na hii ni Love and Drama. Kuna mastori mengi sana ambayo utakuja kuyasikia. Nipo na watu kutoka Kenya na kuna mwingine kutoka Bongo TZ. Hii ni Love and Drama na unaweza kunipata na kunifuatilia kupitia Sanchopro ama Sancho TV TZ. Unajua nini? Kuna story mob ambazo tutakuja tukuletea. Kuna wana hapa watakuja kupiga story mbalimbali, wataulizana maswali ya papo kwa hapo na yale mahaba ndindindi, mahaba ni uwe. Usiondoke, endelea kukaa hapo, usisahau kusubscribe na kucomment. Karibu.
Yo, habari. Naitwa Omari Salimu Idi, jina la sanaa natumia kama Omi Dozen, Omi 12. Yo, nafanya sanaa ya Bongo Movie pia nafanya Bongo Flava. So, usinikose, subscribe channel yangu tuishi mjini. Oye.
Naitwa Rosie Kawago, ni msanii wa Bongo Movie.
Omi D, Omi Dozen.
Yeah. Yep.
Naona kuna Rosie.
Ndio.
Rosie, jicho hilo bwana.
Mhm.
Unataka nini?
Haiwezi kuwa.
Au unamtaka Omi Dozen?
'Cause anashawishi ila siwezi kuongea.
Omi Dozen, nimepata nafasi ya wazi. Ngana jimbo lipo wazi hapa.
Ah, inawezekana sema kwenye vitu yani kuna vitu fulani ambavyo kuna mwanamke unaweza kukutana naye mara moja au siku ya kwanza namuona tu ukamtamani. Kwa kabla ya kupenda kwanza kuna zake kutamani. Kwa hiyo nzuri zaidi. Sikatai.
Oh, wewe umemtamani Rosie.
Yaani usijui umenielewa.
Au yeye akakutamani wewe?
Ah, naenda kwenye point.
Ni msichana mzuri. So inabidi nipate time nzuri ya kufikiria hilo swala.
Ngoja nirudi kwako Rosie. Rosie, kuna siku niliwahi kupita pita sehemu fulani, kuna kitu nikakiona. Nataka nikijue kwako wewe, hiyo ulisha kukifuatilia. Wanasemaga ukubwa wa pua wa mwanaume ndio ukubwa wa maumbile aliokuwa nao, yani ukubwa wa uume wake. Ushawahi kukutana nacho kitu? Yani pua yake inaonyesha maumbile yake yalivyokuwa.
Hapana. Kuhusu hiyo hapana.
Kiashiria gani ambacho wewe unakijua itakuonyesha kwamba huu uume wake uko vipi?
Vidole vya miguu.
Eh?
Ni hiki kidole kikubwa na hiki cha kinachofuata. Ukiona vimetanuka ujue mwanaume ana maumbile vile makubwa. Hata mwanamke pia vile inaweza ikawa hivyo.
Dozen, mbona kama una kitu unataka